Naitwa Yamati Lemomo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Nanja. Kwa kweli mnaposhuhudia hapa ni bwawa la Nanja ambayo limepasuka, ambayo kwa kweli maji mengi yameondoka, ambayo athari yake inaweza ikaathiri watu wengi kwa kukosa maji, ambayo bwawa hili ni tegemeo sana kwa wananchi wengi sana. Kwa hiyo nikisema takwimu yao inaweza ikawa watu 50,000 hivi wanaitegemea bwawa hili. Kwa hiyo kwa kweli niombe tu serikali yetu waweze kutusaidia ili wananchi wasiumie, waweze kuikinga hii maji kama kuna kidogo hata ambayo itaweza ikabaki, ama baadaye kuikinga ili miaka nyingine ikija wananchi wasiumie kwa ajili ya kiu ya.
Kwa kuwa maji haya yameshatoka tuondokea, maana yake maisha ya wafugaji wanaoishi katika wilaya ya Monduli hakuna maisha tena. Hakuna sehemu nyingine ambayo tunaweza tukasema tunaweza tukategemea kwa mapato, kwa kupata maji zaidi ya hapa.
Kwa jina naitwa John Maulidi, ni mkazi wa hapa Nanja, lakini kulingana na tumepata athari kubwa kama hii, lakini tunahitaji msaada mkubwa sana kwa sababu asilimia ya watu wanakunywa maji hapa na pia ng'ombe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitaleta athari kubwa mno katika kipindi hichi cha mwaka huu kama haijazibwa. Na maana ilikuwa tunaomba msaada wa serikali ili waweze kutusaidia ili angalau iwe msaada katika jamii. Na hapo ukija hapa kama vile kama sasa hivi ukija kwa wakati huo utakuta punda zinakuja hapo wanachukua maji na kunywesha ng'ombe zao. Athari itakuwa ni kubwa sana kama haitapata msaada, sababu hana maji mbadala. Ni hii bwawa ndio kubwa ambayo inabeba, sababu hawana maji ya bomba.
Roho tumekimbia sana. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Maji tumeisha. Unashika mtoto na ng'ombe, hata nyama pori na kunywa wote. Mna bomba naishi kwa maji ya bwani. Maji tumetoka yote.
Wa Wizara ya Maji. Sije mkasema hii kazi haiwezekani, sijui gharama, mtafia site, lazima mwaokoe hawa wananchi wa Nanja. Tupa taarifa vizuri, na nimekwenda kujionea kule, nimekuja hapa, nimeenda kujionea. Kwa hiyo maelekezo ambayo tunaotoa na katibu mkuu nadhani ninavyozungumza ananisikia. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu, hatujaajiri wababaishaji. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu ambao wanalipwa mishahara na serikali, watumie taaluma yao kuwasaidia wanananja. Kwa hiyo maelekezo ambayo tunayoyatoa, katibu mkuu, Wizara ya Maji na wataalamu wengi wa mabwawa, hivi ninavyozungumza na yeye mwenyewe, kesho asubuhi tukutane hapa, watupe utaalamu namna gani tunakwenda kuliziba hili bwawa ili maji haya yasipotee.